Cinderella. Acha kunikopea Cinderella wewe. Upo home? Sasa sikia, nenda hapo kwenye kabati hapo, juu ya kabati hapo. Kuna barua yangu ya wazi hapo, nimemwandikia Malkia wa Nguvu namna hiyo. Ndio, ndio. Unajua tena kawaida. Sasa sikia, kuna mdada mmoja huyo mwanangu Twitter anavaa vitopu na vibukta huyo. Anasuta. Umemsikia? Awe, ayo habari kitu kingine kabisa hicho mwanangu. Sasa sikia hapo, hapo pembeni ya kabati hapo kuna dressing table. Kuna mafuta, hapo pembeni yake kuna simu. Wewe sikia, fika hapo, piga picha. Alafu we post Insta. Andika tu hapo moja kwa moja kuna mtu anataka simu. Eti azingatie mafuta. Unakuta ni mbaya sana. Azingatie mafuta bana. Da. Kuna binamu zangu hao wawili hao. Yani wanagombana sana yani. Ndio nimewacha nimemhold. Wanagombana sana vibaya mno yani. Alafu hawajui kama wao wana watoto watatu na wanawake tofauti yani. Yani si kwamba watoto wote wana mwanamke mmoja yani. Yani wana wanawake tofauti. Wote wana watoto watatu na wanawake tofauti. Alafu kuna mwingine huyo watatu ambaye wamempa jina Pose Pose. Sasa baada ya kutulia, yeye ameamua kuingia. Mimi ningekuwa nimetulia ndio naitwa Pose Pose. Nilikuwa natulia tu, yani unafanya pose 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 pose. Oi. Sikia, sikia, sikia Cinderella bana, tulia, tulia. Yule dada kazi yule sana, naomba mpe mashati vizuri yule dada kazi. Akija akipika tena kipusa, mimi sili. Unajua mwanangu mimi Omi, hata kaa apige picha na mama yangu kabisa. Aye, haiwezekani. Yaani jamaa, kuna siku utakuja kugombane naye, utashangaa anakuwa sio mwana tena. Anakuambia unagombana na baba yako. Oi. Wiki hii tumekuwa tukisumbuliwa sana na neno kipusa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea endelea sana. Sasa nini maana neno kipusa na pale ilipotokea Mondi baada ya kusema kwamba yeye hali vipusa.
Wako pamoja posti simu na mafuta, msinilete nuksi, mi wasilagi vipusa.
Sasa tumejadili hapa mimi na timu nzima tukaamua, Koi akasema yeye anajitolea, anaingia mtaani kwenda kuhoji hoji wasakatonge nini maana neno kipusa. Tuungane na Koi akiwa mtaani.
Asante sana Idris kutoka studio. Hapa nilipo ni mtaani kwa Wasakatonge, Wasakachede, wengine wanasema Wasakampunga. Kuna maswali mawili matatu nitawauliza wana kwa ajili ya neno kipusa. Wanaelewa nini? Hapa mtaani ni Koi Mzungu, amatana na mimi. Habari za saizi?
Ah, salama tu.
Bro, unaelewa maana ya kipusa?
Kipusa. Mimi nafikiri kipusa ni zile ndege hizo kama Canada kule.
Yaani kipusa kama mtu yupo yupo tu boya, yani haeleweki eleweki, ana mipango mjini, ndo kipusa ninavyojua mimi.
Kipusa ni aina kama chakula.
Kuna kipindi fulani katika redio, lakini sikumbuki, sina kumbukumbu vizuri. Huwa kilikuwa kina unauliza swali, ina maana kwa mfano unaweza ukakosa kitu, kengele ikabonyezwa, kama kengele ambayo ya mlangoni au labda getini, kitu kikilia krrrr, ina maana kile ndo kipusa.
Kwa upande wangu labda makochi labda au wahudumu labda ndo naweza nikaelewa, labda ndo maana kipusa.
Kipusa ni Ali Kiba.
Kipusa naona kama ni rosti ya utumbo na mahindi.
Unaelewa nini maana ya kipusa?
Mama yangu hajarudi.
Nani hajarudi?
Mama yangu.
Junior, unaelewa nini maana ya kipusa?
Niko darasa la kwanza.
Ukikutana na kipusa kwa mfano, unaweza ukamtambua?
Nahisi kama ina pilipili, ina mboga mboga, majani mchanganyiko.
Amna, mimi kipusa siwezi kumtambua, lakini mtu akiniambia wewe kipusa ndo na mimi najua kumbe kipusa.
Wewe ukishamjua kipusa unaweza ukamfahamu nini?
Sijui.
Sifahamu hapo.
Atamshauri tu aniachane nao maisha ya kipusa, ingie kwenye mchakato yani afight.
Bwana Idris, hayo ndio yamekuwa majibu ya uelewa wa watu juu ya neno kipusa. Kutoka mtaani ni Koi Mzungu, sio habari.